Taarifa ambazo zinasambazwa kwenye mtandao hususan wa Twitter ni kuhusiana na mbunge wa jimbo la Ukonga
Naye anasambaza taarifa hizo.
huko Twitter. Au ukiingia tu Twitter utazikuta.
Sasa kuna wengine hawatumii Twitter, wasaidie. Hii ndio SupaBreakfast, ndio mahali pake pekee.
Hapana, sidhani kama tuna
Sasa kwa sababu usipotuambia ina maana sisi tutajua hizo taarifa umetupatia wewe.
Bibi tulia bibi we, taarifa zimeenea Twitter, wenyewe walioko Twitter, wewe tulia.
Haya, sasa na sisi si ndio tunazitrendisha.
Si tumefanya kuwatafutia watu majibu.
Twitter kwenye ukurasa wa nani?
Asa mimi sijajua Houston, wewe unaingia kurasa gani Twitter? Kurasa gani?
Sasa mbona unaniuliza swali ambalo wewe umeshaanza kutoa taarifa? Taarifa umeipata kwenye wapi?
Mimi nimeingia tu Twitter.
Yaani wewe ukiingia tu Twitter unakutana nazo.
Wewe ingia Twitter.
Hamna hiyo kitu.
Na kuhakikishia.
Wewe ingia sasa hivi.
Mimi mwenyewe
Yaani
Au
nimeingia hapa.
uingie tu.
wewe si umeona Rita mwenyewe kaingia.
Nimeingia hapa. Ukiingia tu vup unakutana nayo.
Yaani ndio maana zilizo trendi. Unajua pale kwenye mitandao yote ukiingia YouTube.
Umeona nimeingia tu Twitter nimekutana nayo.
Si unaona? Si unaona hiyo?
Angalia, hujaingia Twitter mama, wewe ingia.
Na mimi niingie.
Si unaona hiyo?
Umeona?
Wewe angalia.
Wewe ingia. Ukiingia tu unakutana nazo. Ndio maana yake.
Kumbe.
Yaani zimeenea
Sasa mimi nikasemaje kwamba nijue, unajua hata mtu anapokuletea taarifa lazima akuulize wewe taarifa hizo umezipata wapi?
kwenye mitandao ya
Mtandao wa kijamii.
Mitandao ya kijamii kwa nani?
kijamii, mtandao wa Twitter.
Unajua vitu vingine mtajafungwa, mtajasema nyie ndo mme nini?
Ushahidi si huo?
Hatuwezi kufungwa.
Kwa taarifa hii.
Ngoja sikiliza Yusta.
Ngoja mwache zi.
Hatuwezi kufungwa kwa sababu mhusika kaongea. Kwa hiyo hata yeye mhusika aliongea anajua kama kweli
Sasa wewe muhusika si unamuuliza kwamba bwana kuna taarifa mimi nimeambiwa pengine na Samson
Ndio
tumemwambia kwenye mitandao ya
Chat.
tuliomuuliza.
kijamii Twitter.
Mama, una jina gani na bwana Mwita?
Okay. Mimi nataka tu nijue kwamba unajua pengine yule mtu anayetoa taarifa.
Hivi ni vifaa vya kampuni unajua?
Unajua pengine yule mtu anayetoa taarifa ni mtu wake wa karibu sana. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unakuwa hupati shaka juu ya taarifa ambayo unaipokea. Kwa hiyo lazima ujiulize kwamba pengine labda Mwita Waitara ana mahusiano gani na Kigogo.
Mimi ndio maana mimi nilisema Sam, yani huyu akisema tu anagombea anapata.
Unajiuliza.
Tuanzie kwenye udiwani mama.
Tuanze kwa udiwani.
Bwana, taarifa ambazo zinaenezwa ni kwamba Mwita Mwikwabe Waitara anaumwa sana.
Sema vizuri unaposema Mwita Mwikwabe Waitara ni nani huyu bwana?
Ni naibu waziri wa TAMISEMI.
Naibu waziri wa TAMISEMI,
Wadakta.
Good.
mbunge wa jimbo la Ukonga vile vile
Yep.
Aswa.
kupitia CCM, taarifa zinadai kwamba anaumwa na huko katika mitandao zimesingizia hata ugonjwa anaumwa.
Yani zimekuja na vipimo, majibu ya vipimo.
Yani
Ewa, zimekuja na majibu ya vipimo kwamba anaumwa ugonjwa wa
Ndio, yani kwa sababu majibu ya vipimo.
sasa hebu msikize kwanza Macrina Siovero alifanya naye mahojiano.
Corona. Nyie bwana mimi mnanichosha, afu mimi sipendi kupewa taarifa na nyie.
No, jamani, kumbukeni.
Mnanipa robo robo, yani kama vile mna, yani unajua ile mtoto anafanya
Wewe sikiliza.
sawa. Taarifa zilizoenea ni kwamba Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI anaugua na anaumwa ugonjwa wa COVID-19.
Ndio. Oh my God.
Sasa hili lilitushtua na tukaamua sasa hebu tumtafute tuweze kujua.
Alisahau kuvaa barakoa.
Kwa hivyo mwenzetu Macrina la madam la producer ambaye na yeye ni mwandishi wa habari akafanya naye mahojiano, na swali la kwanza la Macrina kuuliza ilikuwa ni hili.
Ndio. Swadakta. Ndio.
SupaBreakfast tano zilizo trend.
Habari Mheshimiwa Mwita, unazungumza na Macrina kutoka EastAfricaRadio. Mheshimiwa, kuna taarifa ambazo zinasambaa kwenye mitandao sasa hivi ya kwamba unaugua corona na umelazwa hospitali. Je, taarifa hizi zina ukweli wowote ule?
Naumwa.
Ndiyo.
Nimelazwa hospitali ya Benjamin Mkapa Dodoma. Sasa kwamba naumwa nini mimi sijui, kwa sababu sijapata taarifa ya wataalamu.
Pole sana.
Huyu aliyeandika anaweza kumhoji akawambia aliongea na mamlaka zipi, lakini mimi taarifa za corona sina.
Na unaendeleaje kwa sasa?
Yangu ilikuwa nzuri sana, alikuanzia jana ilianza kuimprove, na ndio maana hata nimeweza kupokea simu.
Pole sana ise.
Kabla ya hapo nilikuwa siwezi kuongea na simu.
Na umepelekwa lini hospitali?
Hapana, hapa mimi naamka leo na siku nakaribia wiki hapa.
Pole sana, Mungu atakuponya.
Asante.
Nataka tu nipate ukweli, maana nimeona taarifa zinasambaa, afu unajua inakuwa sio vizuri mtu anakuwa tu anasambaza taarifa bila mtu mwenyewe muhusika ama vyanzo sahihi havijasema.
Sasa ndio shida yenu wenyewe waandishi. Naumwa tu kawaida, kwa sababu Kwa taarifa kama nimekuwa naibu waziri, nimezunguka sana na sijawahi kuwa likizo wala kupumzika.
Okay.
Kwa hiyo niliona tu kwamba sababu ni uchovu wa mwili na mwili kuishiwa nguvu, nikaona itakuwa ni fatigue tu ya kazi. Sababu mingine mimi nasikia tu kwenye mitandao, naambiwa mitandao pia sipo, naambiwa sema kama kuna mtu anataka taarifa, hospitali nimelazwa ya serikali, wapimaji wapo na mimi mwenyewe nipo. Isipokuwa tu watu ameamua kupiana maneno, nikaamua tu niache, lakini nakushukuru kwa kunipigia.
Asante, mimi nikutakie pole sana sana sana, na Mwenyezi Mungu atakupa wepesi na utapona haraka.
Amina.
Haya, mimi naugua pole Mheshimiwa Mwita Waitara.
SupaBreakfast tano zilizo trend.
Huyo ni Macrina Siovelo wakati anazungumza na Mheshimiwa Mwita Waitara. Tunampa pole sana sisi Team Breakfast kwa sababu anaumwa kweli kama sauti yake inavyosikika.
Yeah, get well soon, mheshimiwa. Yeah.
Sauti inatoka kwa shida. Mheshimiwa kweli anaumwa, Mwenyezi Mungu amjalie, Mwenyezi Mungu.